Inakuwaje mwana loko, karibu sana Local Content, na tuangazie wachezaji saba ambao wako kwenye rada za Manchester, ambako maskauti waliokuwa wamekwenda Ureno inaelezwa wamekuwa wakiwafuatilia watu hawa, na ikumbukwe scout wa Manchester walienda Ureno wakati wa mechi ya ligi ya mabingwa kati ya Arsenal na Sporting Club do Portugal, ambako walienda kuangalia wachezaji kadhaa. Sasa hawa ni nyota saba ambao wanatajwa na ni kwa mujibu wa taarifa sehemu tofauti tofauti, lakini hapa Team Talk wamezungumzia kwa urefu zaidi na kuwataja nyota saba ambao Manchester huenda wakawasajili au wanawafukuzia kutoka nchini Ureno wakiwa wanakipiga kwenye ile ligi ya Ureno maarufu kama Liga NOS. Nyota anayetajwa namba 1 ni Geovany Quenda kutoka Sporting Club do Portugal. Nyota huyu imekuwa anazungumzwa sana kwa siku za hivi karibuni kwamba anahusishwa na Manchester na Manchester wanataka kukamilisha usajili wake kabla ya kuanza kwa dirisha la usajili, watakuwa wakisubiri tu kuweka mambo mengine sawa. Nyota huyo ni miaka 17 kama ambavyo inafahamika, anaelezwa mchezaji ambaye ni mwenye talent kubwa, strong, anaweza kucheza nafasi tofauti, winga pamoja na mshambuliaji wa juu kabisa, kwa maana namba 9, lakini anaweza kucheza namba 10. Lakini katika system ambayo Amorim anaifanyia kazi ya kutumia ma wingbacks, ndio inaonekana kwamba mchezaji huyu anafanya vizuri zaidi, na akiwa amepata nafasi ya kucheza timu ya wakubwa katika msimu huu wa ligi kuu ya soka pale nchini Ureno. Kwa hiyo Geovany Quenda ni moja kati ya watu ambao wanatajwa sana. Lakini nyota namba 2 ni Alvaro Carreras maarufu kama tuko tumemzoea Alvaro Fernandez. Huyu ni mchezaji ambaye alicheza Manchester chini ya timu za vijana na alikuwa mchezaji bora wa Manchester wa vijana chini ya miaka 18 katika msimu wa 2021 2022. Alikuwa mchezaji bora wa chini ya miaka 23 na msimu wa 2021 2022, na baadaye alikwenda Granada kisha akaenda zake Benfica ambako ndo kwa sasa anakitumikia Benfica. Na uzuri wa mchezaji huyu ambao inaonekana Manchester huenda wakamsajili au wanamfuatilia waweze kumsajili ni kwamba huyu ni mchezaji wa zamani wa Manchester na buyback clause yake ni pauni milioni 16 peke yake, na Manchester ndio timu ya kwanza ambayo inaweza kumnunua mchezaji huyu kwa idau hili la pauni milioni 16.7 tu. Na tunafahamu Luke Shaw pamoja na Tyrell Malacia wote wamekuwa na changamoto kadhaa, hatujajua kama watakuwa imara. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anatajwa, na kama ambavyo unafahamu tangu alipokuja Amorim ilizungumzwa kwamba mtu wa kushoto ni jambo la muhimu na ni moja kati ya mambo ambayo wanawekea kipaumbele kuweza kumpata. Kwa hiyo Alvaro Fernandez kutoka kwenye klabu ya Benfica ni mtu ambaye anatajwa kwamba Manchester huenda ikawa anafanya harakati za kumsajili. Inaelezwa pia City, Barca na Real Madrid pia zimeweka macho yao kwenye nyota huyu. Lakini mchezaji namba 3 ambaye anatajwa ni Antonio Silva. Huyu ni mlinzi wa kati mwenye umri mdogo. Tunafahamu Harry Maguire, Victor Lindelof pamoja na John Evans 2025 watakuwa mwezi Juni na mikataba yao imemalizika. Kwa hiyo Manchester inaanza kujenga kikosi kingine ambacho chini ya Ruben Amorim. Na pia Maguire na Victor Lindelof wanaonekana katika mfumo ambao wanacheza sasa Manchester walinzi watatu, huenda kuwa kuna changamoto, wanahitajika walinzi wabunifu na wasio wazito. Na Victor huwa anaonekana akiwa katikati anasuasua sana, hali kadhalika Harry Maguire. Kwa hiyo Manchester sasa inatarajia kufanya kutafuta usajili wa mlinzi mwingine, ndipo ambapo anatajwa Antonio Silva kutoka klabu ya Benfica. Yeye dau lake ambalo linaweza kumruhusu kuuzwa ni pauni milioni 85. Ile release clause yake ni pauni milioni 85 ndio ambayo inaweza kumfanya kununua. Na wataalamu wanaenda mbali, wanasema ukimpata Antonio Silva, pacha yake na Leny Yoro inaweza ikatengeneza pacha ya muda mrefu zaidi ya walinzi imara. Kwa hiyo tayari wataalamu wa mambo wanaona kwamba Antonio Silva na Yoro huenda wakatengeneza pacha nzuri zaidi ndani ya Manchester. Kwa hiyo ni nyota mwingine ambaye anatajwa Manchester huenda ikahitaji kumnunua. Lakini Manchester itahitaji kuboresha pia sehemu yake ya kiungo, kwa sababu tunafahamu Christian Eriksen atakuwa anaondoka mwakani mwezi Juni, au anaweza akaondoka Januari kama mambo yataenda vizuri. Lakini halikadhalika Casemiro inaonekana maji yamekuwa ya jioni, leo vizuri, kesho vibaya. Kwa Manchester itahitaji kuboresha sehemu yake ya kiungo. Anatajwa Mdenishi Morten Hjulmand ambaye anakipiga kwenye klabu ya Sporting alikotoka Ruben Amorim. Kwa Ruben Amorim anamfahamu vizuri na mmoja kati ya wachezaji wake mahiri kabisa. Hivyo inaelezwa Morten ni kati ya wachezaji ambao Manchester itakuwa inahitaji kuja kuwasajili, na release clause yake ni pauni milioni 65.5. Kwa hiyo Manchester itakuwa inalazimika kutoa kiasi cha fedha kuweza kumpata kiungo huyu wa Kiholanzi. Nyota mwingine anayetajwa pia ni kiungo wa wanayekipiga kwenye ligi hii ya Ureno Alan Varela akitokea kwenye klabu ya FC Porto, ambaye kabla ya hapo alijiunga na klabu hii mwaka 2023 akitokea Boca Juniors kule nchini Argentina. Huu ni kati ya best midfielder katika ligi ya Ureno akiwa na umri wa miaka 23. Sasa wakati Manchester inahitaji kujiboresha kuondoka labda kwa Eriksen na Casemiro na kukiwa kuna nafasi ya kuboresha sehemu yake ya kiungo, Alan Varela kutoka FC Porto anahitajika kuweza kusajiliwa akiwa na miaka 23 peke yake, na huyu release clause yake ni pauni milioni 58.3, hivyo wanaweza kwenda kumpata. Inatajwa Liverpool na City pia wanamtolea macho mchezaji huyu ambaye Manchester inatajwa kwamba itakuwa ni sehemu yao sahihi ya kwenda kumchukua na kuboresha kikosi chao. Mchezaji namba 6 ni mchezaji ambaye anatajwa na vilabu vingi barani Ulaya akionekana anafanya vizuri kwa sasa. Huyu si mwingine ni Mswidishi Victor Gyökeres ambaye mpaka sasa katika michezo ambayo amecheza michuano yote michezo 68 ameenda kambani mara 66 na akipiga asisti 19. Ni moja kati ya nyota ambao wanatajwa na vilabu vingi, lakini inaelezwa kwamba Manchester wana nafasi nzuri ya kuweza kumsajili mshambuliaji huyu ambaye kwa sasa ni moja kati ya washambuliaji tishio sana, na sababu ni kwamba alifanya kazi na mwalimu Ruben Amorim wakiwa wote Sporting Club do Portugal, na sasa Ruben yuko zake Manchester. Hivyo inaonekana kwamba kuna nafasi nzuri ya mwalimu kumshawishi kuja kuitumikia Manchester, na tayari alicheza kwenye klabu ya Brighton, alicheza Coventry pale England, kwa anafahamu utaratibu na utamaduni wa England ukoje kabla ya kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye klabu ya Sporting Club do Portugal. Nyota namba 7 ambaye inaelezwa na anatajwa Manchester atafaa kwenda kuitumikia na ni rahisi kuweza kumpata ni Sam Aghahowa ambaye yeye itakumbuka kwenye dirisha lililopita alikuwa anaenda kusajiliwa na klabu ya soka ya Chelsea akitokea Atletico Madrid, lakini dili lilikufa. Sam alikwenda mpaka London, akaenda mpaka Chelsea na mambo yakaenda vizuri. Baadaye kwa kuna kutokuelewana kati ya Atletico Madrid na Chelsea, mchezaji akarejea Atletico na kisha akatimkia kwenye klabu ya Porto ya nchini Ureno. Sasa ni mshambuliaji ambaye ana miaka 20 peke yake na ni moja kati wanasema washambuliaji wenye talenti, mwenye kuijua goli vizuri na ni team player. Kwa Manchester inahitaji kumpata mtu wa aina hii, na uzuri dau lake sio kubwa, ni karibu tu pauni milioni 20 ambayo inaweza ikamfanya mchezaji huyu kupatikana. Kwa mfano wachezaji saba ambao inaelezwa Manchester kupitia maskauti wake wamekuwa wakiwafuatilia na wanaweza kusajiliwa na Manchester. Haiwezekani kusajiliwa wachezaji wote, lakini kati ya hawa kunawezekana mmoja, wawili mpaka watatu akapatikana na kuweza kwenda kuboresha kikosi cha Manchester kilichopo kwa sasa.